Naam, unaitazama NY TV mtazamaji, na mimi ni Messi Malio. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NY TV. Na siku ya leo mtazamaji, tukiwa Mbagala maeneo ya Chamazi, tukiwa tumetembelea familia ya mzee Michael Chirumbi. Familia hii ni familia ya wazazi wote wawili wakiwa walemavu wa macho. Ni nini haswa ambacho kimetuvutia NYTV kuweza kufika katika familia hii? Fuatana nami mtazamaji ili kuweza kujua haswa ni kitu gani ambacho kimetuvutia au kimetufanya haswa kuweza kufika katika familia hii. Yapo mengi ambayo utajionea au utasikia kutoka katika familia hii. Ni familia ya wazazi wakiwa na watoto wanne, na watoto hawa wote wao ni wazima, kwa maana ya wao wanaona, hawana ulemavu kama wazazi wao. Fuatana nami mtazamaji, Messi Malio. Baba, shikamoo.
Marhaba,
Tumefurahi pia kufika nyumbani kwako baba.
karibuni sana.
Asante. Tunatamani kufahamu kidogo kuhusiana na historia ya maisha yenu, wapi mlikoanzia, kuanzia maisha ya ujana mpaka mnafikia kukutana na mama na kuoana na nini. Karibu sana.
Mimi kwanza kabila ni Mzaramo
Ndio.
wa Kisarawe, mkoa wa Pwani, lakini nimezaliwa hapa Dar es Salaam, eneo la Ilala, mtaa wa Tabora Street namba 10.
Okay.
Nimezaliwa mwaka 1955. Mwaka 62 ndipo nilipoanza masomo yangu ya shule ya msingi.
Ndio.
Kipindi hicho tulikuwa tunaishi na wazazi wangu pale Buguruni kwa Marapa. Tulianza pale shule ya Uhuru, shule ya msingi ya Uhuru. Wakati huo nilikuwa sisi ndio wa kwanza kufungua kitengo cha wasioona pale shule ya Uhuru Mchanganyiko mwaka 62.
Okay.
Nikaendelea pale kwa sababu ndio tulikuwa tumeanza anza kidogo. Kwa hiyo walimu wetu walikuwa wametufundisha katika hali ngumu, walikuwa sijui hawatekelezwi mahitaji vizuri, wakawa wanakuja wanatukimbia kimbia, kwa hiyo hawakutufundisha vizuri ipaswavyo. Kwa hiyo nilikaa darasa la kwanza miaka 3 mpaka mwaka 64.
Okay.
Mwaka 65 nikaenda darasa la pili. Mwaka 70 nikamaliza darasa 7. Bahati nzuri nikafaulu, nikaenda shule ya Mpwapwa sekondari. Nikasoma pale kuanzia mwaka 71 mpaka 74. Nikamaliza pale. Baada ya kumaliza nikaajiriwa kwenye kiwanda cha kuchapia vitabu vya wasioona kiko pale pale shule ya Uhuru, ambacho kilikuwa chini ya Wizara ya Elimu wakati ule.
Okay.
Kwa hiyo nikafanya kazi pale kuanzia mwaka 78. Kwa hiyo nikaendelea na maisha yangu. Baadaye mimi nilikuwa kiongozi kwenye chama cha wasioona kitaifa, yani makao makuu. Wakati ule makao makuu ya chama cha wasioona ilikuwa pale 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 shule ya Uhuru pale. Wazazi wangu walikuwa si walemavu, walikuwa wanaona wote, lakini sisi tulizaliwa watatu ambao hatuoni. Nilikuwa mimi na mdogo wangu ambaye sasa hivi ni mwalimu anafundisha pale shule ya Uhuru, na pia kuna mwingine ambaye yeye hakusoma sana, alishia darasa la 4, baadaye alikuwa na maradhi yanamsumbua, kwa hiyo hakuendelea kusoma, baadaye tena akafariki. Kwa hiyo tumebaki wawili, na mimi pamoja na mdogo wangu ndio ambao hatuoni. Yeye pale yuko shule ya Uhuru pale, naye ana mke na watoto wawili, yuko pale shule ya Uhuru. Kama nilivyoenda Mpwapwa kule, nilitembelea tawi la TLB, chama chetu cha wasioona wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo huyo mke wangu alikuwa ni mjumbe kwenye kamati ya uongozi ya pale ya tawi la chama cha wasioona wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo nilipokwenda pale ndipo nilipokutana naye pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijaoa. Nilipokutana naye bahati nzuri nikampenda na yeye akanipenda, basi nikazungumza naye, basi Akakubali kwamba tuoane. Basi nikarudi baadaye nikachukua likizo sasa, ndo nikaenda pale Mpwapwa kwa ajili ya masuala ya kutengeneza mambo ya uchumba.
Kwa hiyo ina maana siku hiyo mlipokutana siku moja ndo safari ilianzia hapo hapo siku hiyo.
Siku ile nilipomuona ndio nilizungumza naye. Nilipozungumza naye mimi nikarudi Dar es Salaam kuendelea na kazi zangu, yeye nikamwacha. Kwa hiyo tukaanza kuwasiliana kwa barua nini. Kwa hiyo baadaye nikachukua likizo ndio nikaenda rasmi sasa kule kwao Mpwapwa, ndio nikaenda kufanya mipango ya uchumba.
Mlikuwa mnawasiliana kwa barua, mnawasiliana vipi kwa barua wakati wote hamuoni?
Barua za maandishi yetu ya Braille.
Okay.
Tuna maandishi yetu ya Braille. Unaona? Ya ambaye ya kupapasa. Na sijui pale amkuyaona pale ofisini ndio hayo ndio nitumia.
Tuliyaona.
Tuliandikiana barua. Tukana, basi baadaye ndio nikachukua likizo nikaenda kule. Nikafanya mipango ya uchumba na nini, nikatoa posa nini. Basi baadaye nikarudi. Baadaye tena ndio nikaomba likizo ya dharura, nikaenda nikamuoa kabisa, nikamchukua, ndio nikarudi naye Dar es Salaam. Wakati huo nilikuwa naishi kwenye nyumba ile niliyozaliwa pale Mtaa Tabora Ilala namba 10. Ndio tukawa tunaishi tena pale. Kwa hiyo tumeishi pale, tukaanza kupata watoto wetu pale. Kwa hiyo tukaendelea, tukakaa pale. Baadaye nikahamia, nikapata nyumba pale pale shule ya Uhuru pale, nikawa naishi pale. Kwa hiyo nyumba nilokaa nakaa mimi na mdogo wangu zilikuwa zinatazamana, zilikuwa jirani pale,
Mdogo wako ambaye pia haoni.
ambaye haoni anafundisha mpaka leo hii.
Okay.
Kwa hiyo nikafanya kazi pale. Kwa hiyo mwaka 2015 ndio nikastaafu. Nilipostaafu ndio nikapata nyumba huku. Kwa hiyo ndio
Watoto sasa, kwenye watoto una watoto wangapi?
watoto, nina watoto wanne,
Na wote wanaona.
wote wanaona.
Natamani kujua baba, najua wewe na mama wote hamuoni. Changamoto za malezi, kulea watoto mkiwa nyie hamuoni zilikuwaje?
Changamoto zipo kwa sababu hatuoni. Najua wakati mwingine mtu kama huoni, changamoto kidogo lazima zitakuwepo. Wakati mwingine unakuta mtoto anaweza akafanya kitu fulani, nyie hamuoni kitu kibaya, lakini mnaambiwa jamani, mtoto wenu amefanya hivi, basi kwa mfano mtoto wangu huyu mmoja ambaye alikuwa anafua hapo nje, ukimwangalia shavuni kwake hapa kuna alama fulani, aliungua na pasi ya umeme. Wakati sisi kule kule chumbani kuna wakati tunakaa pale Mtaa Tabora, wakati huo alikuwa anatambaa, alikuwa mtundu sana.
Okay.
Alipokuwa na kuna mpangaji mwenzetu mmoja alikuja akazima pasi ya umeme, akanyoosha sasa, akairudisha, haijapoa vizuri, akaiweka kwenye kiti, kwenye mbao la kiti kama maeneo ya hapa.
Mm. So. Mm.
Sasa yeye mwanangu mama yake alipomaliza kumuogesha akamweka kwenye kiti. Sasa yeye huko anafanya shughuli nyingine, mtoto yule akatambaa, akaenda akavuta ile waya, ile pasi kamuunguza.
Akaenda kwenye.
Kwa hiyo ndio tukampeleka hospitali ya Amana pale wakamtibia.
Mm.
Lakini ndio hivyo, kwa vile ilikuwa imemuunguza sana ndio ina alama kama hiyo. Kwa hiyo kwa kweli changamoto ndio zipo, tunazo, ndio kama hizo mojawapo.
Mm. Mm. Kwa maisha ya kipindi kile baba, unajua wewe umechumbia, mama humuoni, alafu yeye pia hakuoni. Vijana wa siku hizi wao wanapenda ile kuchumbia kwa kuona. Amtazame mwanamke the way alivyo, au labda mwanaume yupoje. Maisha ya kipindi kile ukikompea na sasa hivi, mahusiano yapoje, unaweza ukayazungumziaje?
Mnajua jamani, sasa mimi narudi kwenye upande wa masuala ya kiroho.
Mm.
Mimi bwana, kwa kweli nimeokoka na nampenda Yesu.
Mm.
Mimi bwana, nilikuwa naomba Mungu anipatie mke.
Mm. Okay.
Maana yake bwana, siku za nyuma Nilijaribu kuoa, lakini wanawake niliokuwa nakaa nao kwa kweli sikukaa nao.
Mm.
Ilikuwa inatokea matatizo mbalimbali tunatengana. Sasa baadaye nikaona sasa mimi afadhali niliweke ili mkononi mwa Mungu. Nikawa kila siku nikienda kazi, kila siku nikienda kazini nikirudi, nikawa najifungia ndani napiga maombi, sasa Mungu wangu, nimetafuta mwenyewe kwa akili zangu nimechoka. Sasa ninaomba wewe unitafutie. Kwa hiyo nikakaa nikaendelea. Kwa hiyo nilipokwenda kule, nilipomuona tu roho yangu ikaniambia ndio huyo. Kwa kweli huyo ndio ndoa yetu, tumefunga kanisani sasa, imebarikiwa na tukapata watoto. Lakini wale wala hata watoto sijapata nao.
Okay.
Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo tatizo linakuja, vijana wengi hawamshirikishi Mungu.
Wanaenda kwa hisia zao.
Wanaenda kwa hisia zao. Amemwona mtoto kapendeza nini, anang'ang'aa huyu huyu. Sasa kwa kweli kifanya vile, usishangae mnakaa siku mbili tatu hamkai. Lakini kwa kweli mimi vijana ambao hawajaoa na vijana ambao hawajaolewa, mimi nilikuwa na washauri kwa kweli wamshirikishe Mungu. Mungu ndio vyote. Yeye anaweza kufanya, kwa sababu kila mtu ana wake aliyopangiwa na Mungu. Lakini kujipangia wewe mwenyewe, basi ndio inakuwa hivyo.
Wewe kama mzazi una watoto, ni vitu gani ambavyo unavitamani kwa watoto wako wavifikie? Kama mzazi, yani ile matamanio kwa mzazi.
Mimi bwana natamani watoto wangu wote wampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wao. Kwa kweli watoto wangu wangefanya hivyo, hiyo ndio tamaa yangu kubwa, na naamini kabisa wangefanya hivyo mambo yao yangekuwa mazuri kuliko hata yalivyo sasa hivi. Na mimi mwenyewe ningebarikiwa sana.
Hakuna mtoto kwenye watoto wako, hakuna ambaye amempokea Yesu?
Bado hakuna.
Okay. Lakini unafanya jitihada za kuendelea kuzungumza nao.
Naongea nao na nawaombea nikiwa kwenye maombi yangu.
Kushukuru sana baba. Mtazamaji, huyu ni mzee Michael, ni mzazi wa Felista. Felista pia yuko na dada zake na kaka zake. Tutapata pia kuzungumza nao, nao wanazungumziaje kuhusiana na maisha haya ambayo pia wameyapitia wao kwa wazazi wao wote wawili hawaoni, lakini pia mpaka sasa hivi Mungu amewafikisha hapo walipo. Tutasikia neno kutoka kwao, watakuwa na mengi ya kueleza.
Naitwa Upendo Michael Kirumbi, tokea Chamazi, ni mtoto wa mzee Kirumbi, mtoto wa pili.
Okay. Tunatamani kufahamu kidogo, dada Pendo, umezaliwa ni mtoto wa pili na wazazi wako wote hawaoni. Kuna experience gani ambayo umeipata kwenye maisha yako toka umezaliwa mpaka kufikia hapa?
Experience niloipata ni uvumilivu na kukubali. Maana kuna wengine hawakubali hali kwamba mimi nimezaliwa na wazazi wa design hii, yani kama hawaoni au walemavu hawakubali, lakini mimi nimekubali, yani nimekuwa kwenye malezi ya wazazi hawa.
Na mara baada ya kuja kupata ile, yani umepata ile akili sasa ya kujua kwa sasa nimeshapata akili, ukagundua baba haoni, mama haoni, ulijisikiaje?
Kwanza mimi sikuona tofauti kwamba labda mzazi huyu tofauti na babangu au tofauti na mamangu, kwa sababu kila tulichokopo tunahitaji mahitaji yani yote, sijui ya shule, mavazi, chakula, tulikuwa tunapata kwa wakati. Kwa hiyo sikuona tofauti yoyote kwamba labda babangu yuko hivi, sijui nishtuke, sijui nini, hapana. Haijawahi kutokea.
Kutoka kwenye makundi ya marafiki zako, hujawahi kupata ile marafiki zako wanasema wazazi wako yani kunyanya kama kunyanyapaa fulani hivi?
Hapana, sababu yani sisi tulivyokuzwa au tulivyokulia yani hatujakuwa sana kwenye makundi, yani labda niende sijui kwa rafiki yangu huku, labda nimeleta sijui marafiki sijui nyumbani wamekuja, hapana. Mara nyingi tunakaa na wazee kama hivi unavyotuona, Tunakaa nao kwa ukaribu, kwa hiyo mambo ya makundi makundi hapana.
Wewe ni mtoto wa pili, kuna ambaye amekutangulia ni dada au ni kaka?
Ni kaka.
Okay. Ulipata ile, kuna kitu gani ulijifunza, yani au ni changamoto gani ambazo uliziona mama yako anazipata kwenye malezi, kumlea mtoto yeye akiwa haoni?
Ni changamoto, yaani changamoto kama saa nyingine kama hivi anapika au anapika utakuta ana kazi nyingi. Alafu sasa sisi hapa kipindi hicho wadogo. Kwa hiyo unaona kabisa labda kama watoto hivyo wanamuelemea sijui. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo, yaani usaidizi. Saa nyingine usaidizi alikuwa hana, alafu sisi ukiangalia ndio hivyo wadogo. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni usaidizi wa malezi. Lakini walitulea tu vizuri, hatukupata matatizo yoyote, hakusaidiwa na mtu.
Kuna vitu gani ambavyo umejifunza kwa wazazi wako? Unajua wazazi wako wote walikuwa hawaoni. Wamewalea mpaka mmefikia hapa, wewe ni mtu mzima sasa. Kuna vitu gani ambavyo umejifunza kwa wazazi wako ambavyo utasema wewe kama Pendo utaenda navyo vitakusaidia kwenye maisha yako ya ujana na hapo baadaye utakuja kuwa na familia yako?
Upendo na uvumilivu. Sababu tumewaona walivyotulea, yani kwa mshikamano, hatujawahi kuona wakigombana, mpaka tunakuwa, tumeona wanavyopendana, wametufundisha upendo. Kwa hiyo hicho ndio nilichokishika ambacho naweza nikawa na familia yangu baadaye, ndio hicho.
Pia kutoka kwa wazazi wangu nimejifunza kuwa kumtegemea Yesu ndo kila kitu. Ukimtanguliza Yesu katika maisha yako, kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna jambo gani ambalo uliwahi kulifeel kwenye maisha yako toka umeishi na wazazi wako likawa kama limekuumiza hivi fulani, labda kutoka kwa marafiki, labda kuile kukunyanyapaa, kusema labda umezaliwa na wazazi wote hawaoni na nini? Kuna jambo ambalo labda liliwahi kukuumiza?
Kwanza kunyanyapaliwa hapana, sijawahi ku experience kunyanyapaliwa na mtu yoyote eti kwa sababu wazazi wangu ni walemavu. Hiyo hapana, sijawahi kuiona. Pia kitu ila kinachoniumiza ni saa ingine utakuta mzazi anatembea yuko kama kipindi kile baba anafanya kazi, kipindi hiko tupo mchanganyiko pale. Utakuta akitembea anajikwaa, unasema da babangu labda angekuwa anaona asingekuwa labda anajikwaa mpaka anaanguka hivyo. Labda ukiona saa ingine kwenye madaladala, akitaka kupanda madaladala, wale makonda akishaona kwamba huyu mtu ni haoni, hawataki afanyeje, apande kwenye gari, labda anasema labda atafanyeje, labda ni ombaomba. Unajua tu kila mlemavu ni ombaomba, lakini sio, kuna walemavu wanafanya kazi zao vizuri, maisha yanaenda hivyo. Yani kumchukulia kwamba mlemavu ni kama ni mtu ambaye hawezi kufanya kitu chochote cha maendeleo. Ya hicho kitu ndo ambacho kinaniumizaga sana.
Wewe ni mwanamke na umeexperience mama yako amewalea mpaka kufikia hapa. Ni kitu gani ambacho umejifunza kwa mama yako mzazi?
Upambanaji. Mimi mamangu ni mpambanaji sana. Kwa sababu mtu anaweza kujiuliza sasa hivi kama babangu ndo hivyo, miguu yake hivyo shida shida. Mamangu angekuwa sio mpambanaji, sidhani kama tungefikia hapa tulipo. Kwa hiyo najifunza kwamba upambanaji. Ukiwa mama, inatakiwa uwe mpambanaji. Kwa sababu na watoto unatakiwa upambane mpaka watoto wako wahakikishe kwamba wanapata kile kitu ambacho kinatakiwa. Uvumilivu. Mamangu ni mvumilivu sana, afu ni mpole kupita kiasi. Upole, uvumilivu, hivyo.
Kwa jina naitwa Enoki Michael Kilumbi, ni mtoto wa tatu wa mzee Kilumbi hapa. Changamoto ambazo nimezipitia, sio changamoto tuseme kama jinsi ambavyo nimemsaidia mzee wangu, kwa sababu alikuwa, mimi ni mtoto ambaye nilikuwa nakaa sana nyumbani baada ya kutoka shule. Kwa hiyo mzee alivyokuwa anataka labda mwanangu nipeleke sehemu fulani, mimi nilikuwa namchukua mzee nampeleka. Labda leo nataka unipeleke sehemu fulani, nilikuwa namchukua nampeleka. Kuna changamoto nyingine zikitokea nyumbani, labda mama hayupo, anahitaji kufuliwa, mimi nilikuwa namsaidia namfulia.
Ah, unamfulia mama.
Ya namfulia baba.
Okay.
Au la nataka nisafiri kikazi, mtu ambaye alikuwa karibu naye sana kusafiri naye ni mimi.
Kwa hiyo changamoto ambazo nimepitia au nilivyokuwa namsaidia mzee ni hivyo tu, lakini hakuna kitu kigumu ambacho tumekipata zaidi ya hizo tu.
Unajivunia nini kwa baba yako na mama yako?
Mimi najivunia kwanza kunipatia elimu. Japokuwa sikufaulu vizuri, lakini wamenipatia elimu,
Ulikuwa mtundu sana labda.
Nafikiri ni kawaida tu. Mara nyingi watoto wa kiume ndo huwa hivyo. Lakini wametupatia elimu, upendo. Ya, tunashukuru kwa kweli.
Mpaka hapa una kipi cha kujifunza sasa wewe kama kijana? Baba amewalea katika hali hiyo, lakini pia umeona namna ambavyo wamekuwa na maisha ya upendo, wana miaka ya kutosha kwenye ndoa. Wewe ni kijana ambaye unaelekea sasa kwenda na wewe una familia bila shaka. Yes, kuna vitu gani ambavyo umejifunza kwa baba ambavyo unasema mimi sasa nisimamie hivi kama kijana ili na mimi niweze kuendesha familia yangu vizuri?
Kwanza nachoshukuru Mungu, yani katika ukuaji wangu sikuwahi kuona wazazi wangu wakipishana. Yani hata kama wakiwa wanakwaruzana basi ni ndani, sisi hatukuwahi kuona hicho kitu. Kwa hiyo kitu hicho kinatufanya sisi wenyewe tupate elimu kwamba da, wazee wetu wameishi katika mazingira haya. Na uzuri hata sisi wenyewe watoto hatukuwahi kukwaruzana. Kama kupishana ni vitu ambavyo vidogo ambavyo baadaye unaweza mkakaa au ukamwambia baba, kama unashindwa kumface mwenyewe, unaweza kumwambia baba, bwana baba, leo tumepishana mzee, basi baadaye atatuita, tutamwambia bwana sister, leo umemkosea mdogo wako, au kaka mtu leo umemkosea dada yako. Kwa hiyo utakuta mzee anamaliza hicho kitu swala hilo. Kwa hiyo tumekuta sisi tunajivunia kwa hivyo, yani kuwa na wazee wetu.
Hongera sana.
Asante.
Na niwapongeze pia kwa ajili ya upendo mlionao kwenye hii familia.
Asante. Asante.
Asante sana.